Sikumpigia wala mwenyekiti. Na sababu nyingine, kuna siku nitasema kwa nini sikumpigia mwenyekiti ambaye alikuwa kwenye maridhiano. Nilimpigia tena rais. Kaambia rais, shikamoo. Marhaba bwana. Nini tena? Kaambia wakili wangu amekamatwa hapo. Alikutana na red flag. Na mimi ndio niko hapa Toronto nataka kupanda ndege mama. Naogopa. Akaambia kata simu mwanangu. Nakumbuka ile kata simu mwanangu. Baada ya 5 10 Profesa Jacob akatuma picha ameachiwa, anakwenda zake Arusha. Kaenda kwenye mapokezi, tukaanza kazi ya siasa. Kwa nachosema nini? Hii Join the Chain hii ilikuwa ni ufunguo wa kuitoa Chadema kwenye umaskini wa kutegemea mtu mmoja. Hii Join the Chain ingefanyika vizuri, ilikuwa ni ufunguo wa kuitegemea Chadema, kuitoa Chadema kutegemea mtu mmoja, kutafuta hela kwa mdau mmoja mmoja, sio za kwake. Ambaga mtu ati ana hela za kwake za kuendesha chama mwaka mzima. Watu wanatafutaga kwa mtu mmoja, kwa kodi moja moja. Hamnaga cha mtu ati anatoa za kwake. Uongo. Za kwake vipi? Uongo. Ni mtu anatafuta hela kwa mtu mmoja mmoja. Za kwake ni mtu mmoja mmoja. Mimi na watu wangu wanasaidia. Mimi siwezi kujivuna kufanya siasa bora kama hakuna watu waliokuwa nyuma yangu. Siwezi. Na wadau wetu wote wa siri, mimi nawashukuru, Mungu awabariki, kwa sababu mmefanya kazi yetu ya siasa imekuwa rahisi. Huwezi kuendesha chama kwa hela yako mfukoni. Huwezi. Na ukiona unaendesha chama kwa hela yako mfukoni, kuna mahali unachukua. Kama sio serikalini, inaweza ikawa TANESCO. Kuna mahali unachukua hela, unachukua kwa watu mbalimbali. Na ni kweli huwezi kusema nimechukua hela kwa Fredi, nimechukua hela kwa Idi. Pengine huyu Idi na Fredi ukisema hivyo TRA itawaletea shida. Mwenyekiti ametoka jela, tukafanya kikao, nimpe briefing ya vision ya Join the Chain, maono ya Join the Chain. Ni kama mwenyekiti, tukifanya vizuri hii milioni 100 kwa bilioni 100 kwa mwaka tunaipata. Lakini na nichukua hii vision. Kwanza kwenye kikao cha kwanza cha ile Join the Chain, sikupata hata nafasi ya kueleza vision vizuri. Niliambiwa huko ni usiku lala. Mwenyekiti yuko hapa sasa hivi, nita take off. Kwa hiyo mwenyekiti aka take off. Kachukua ile idea. Alipochukua ile idea, nikawa sishirikishi mambo mengi sana. Nikawa nagomba. Namwambia Kassim, katibu wangu, nini kinaendelea? Akasema mwenyekiti ameshachukua wazo, amesema kwa vile yuko hapa ata roll the ball. Nikasema okay fine. Mimi nikajitoa. Nikajitoa waendelee. Ndio nikaona wako Kariakoo, sio wako Manzese, wako Magomeni, wako wapi? Nikasema huo sio msingi wa maono. Maono ni digital campaign, digital movement. Kuwaleta watu kwenye database. Hiyo sio maono. Yaani kwa sababu nikampigia simu mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, itahitaji kila mara atembee mtu mwenye azi ili kuattract watu. Hatuko zaidi ya 20 nchi hiyo. Kwa maana yake itakwama. Huo sio msingi. Mimi nayo vision. Kaeni na Amani Golugwa katibu wangu atawapa vision. Brother, I can guarantee you. Kesho kutwa tunachukua hiki chama. Lissu anakuwa makamu mwenyekiti, anakuwa mwenyekiti, Heche anakuwa makamu mwenyekiti. Na of course mnajua wale wakishakaa sawa sawa, mimi sitakaa mbali nao. Hiyo hiyo mnajua iko wazi, sitakaa mbali nao. Mimi nitarudisha maono. Na chama hiki hakitategemea tena mtu mmoja. Hata akija mtoto kutoka Mtwara ambaye ana malapa lakini ana akili, ataweza kuwa mwenyekiti wa chama hiki. Kabisa anaweza kuwa mwenyekiti wa chama. Na tukiweza kukitoa chama kuwa tegemezi cha kodi chache chache, utarudisha nidhamu kwenye chama, utarudisha uadilifu kwenye chama. Ukirudisha nidhamu na uadilifu kwenye chama, unajenga culture ya chama. Ukijenga culture ya chama, unaweza ukaambukiza na watu wengine. Ukiambukiza culture, positive culture kwenye society, maana yake una uwezo wa kuwa na taifa bora. Huwezi kutransform nchi kama huna positive culture. You cannot. Vina play role kubwa sana. Culture Republican ni business. Nilisema juzi, uliona Obama nani Trump alivyoshinda, umeona stock zimepanda, crypto zimepanda. Ukienda kwenye forex ukuta dola inanyanyuka, pound inanyanyuka. Australian hiyo, kwa sababu culture Republican ni biashara. Hii tutairudisha. Sasa Join the Chain akaendelea nao mwenyekiti na ofisi ya katibu mkuu ambapo alikuwa anasimamia fedha zote zilizokuwa zinachangwa za Join the Chain zilikuwa zinaingia kwenye akaunti ya chama na namba za chama. Huyu mtu anasema uongo.
Hakijua hata international transactions zinavyo move. Unawezaje mimi nikapokea pesa za chama cha siasa kwenye nchi ya kigeni? Hiyo ni fraud, ni money laundering. Yaani ndio maana nasema huyu, unajua huyu alikuwa huyu ana akili gani huyu? Yaani kwamba unapokeaje fedha? Accounting ya mliziona. Mlimuona mwenyekiti, mlimpiga picha yenyewe mwenyekiti akiwa Kariakoo. Mliwapiga wanatembea na mabakuli. Ile haikuwa kampeni ya kutembea na mabakuli, ilikuwa ni digital campaign. Tengeneza database, convince watu, weka watu 100,000, weka watu 10,000 watakaotoa 100,000 moja. Watu 100,000 5,000 5,000. Alafu tengeneza system ya kuwakumbusha, wapelekee taarifa za chama kila mwezi. Yule anayekomiti mara kwa mara mpe kwa mfano access ya kuwa anahudhuria hata vikao vikuu vya chama. Tengeneza momentum ya crowds kuanza kuchangia. Usipotengeneza momentum ya crowds kuchangia chama cha siasa, hicho chama cha siasa kitakufa. Nilisema katika mkutano uliopita na waandishi wa habari, nilisema hivi, mimi ni tajiri bilionea, nimeona hapa kuna nickel, nimeona hapa kuna uranium, nimeona hapa kuna diamond, nimeona kuna reserve mbalimbali. Alafu naona nyie Chadema mnakaribia kuchukua nchi. Naja kama nyie mnategemea fund ya mtu mmoja mmoja ku run party, mimi nitawafuata. Dada sikiza, mimi nawapa dola milioni 100. Mnahitaji bajeti ya shilingi ngapi? Lakini naomba mkiingia, badilisheni sheria za madini, nishati na madini. Ukiwa na chama ambacho fedha yake haitokani na wanachama, kateli wanaweza wakatengeneza chama manifesto. Yaani makateli wanaweza wakatengeneza chama hicho ilani na manifesto. Kwa hiyo kuepuka chama kutengenezewa ilani na makateli, ili chama kiwe na uhuru huru, maana yake lazima chama kiwe na vyanzo vyake vya kuraise nini fund. Na ni hivi duniani kote, hata kwa mabilioni, nchi za mabilionea. Ukienda vita ya Republican na Democrat, wananchi wanachanga. Wanachanga kwa Democrat kote duniani, vyama vinachangia na wananchi wadogo wadogo. Na ndio maana wanakuwa na ownership ya chama chao. Na ukiwa na mwanachama ambaye ana contribute kila mwezi shilingi 1000 moja, atakuwa na wivu na chama chake. Ukimuita kuwa wakala wa chama, huyo mtu hatapewa shilingi 20,000 ama 30,000 kuuza kituo cha kura. Kwa hiyo ni msingi muhimu wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Msingi muhimu kabisa wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Hata ndugu zangu, huyu mtu alisema uongo na nilisema ni mpuuze. Na ukiangalia kwenye Twitter account yangu watu wanasema mheshimiwa mpuuze huyo, tumeshamshughulikia huku. Lakini ndugu zangu, huu ulimwengu wa internet, ukipuuza vitu vinabaki. Wanasema jina jema linapita dhahabu na fedha. Jina jema linapita dhahabu na fedha. Na Twitter ya Mheshimiwa Mnyika imemaliza kabisa. Lakini nikasema hapana, jamani, kuna maisha ya watoto wetu baada ya maisha yetu sisi. Siku moja mtoto wako ataingia kwenye siasa. Wewe umeshakuwa mtu mzima. Mtoto wako mpinzani wake atamwambia, hii familia huwa haiaminiki. Baba yao alikimbilia Canada akatengeneza dili inaitwa John Cheni, akawa anachukua hela za wanyonge anakula nao. Hii familia haiaminiki. Mtoto wako atatafuta utetezi, atakosa utetezi. Kwa kuna saa tunajibu si kwa sababu hatuoni hasara ya kuja kwenye public na media kwa ajili ya taasisi. Kuna saa tunajibu kwa sababu ya kuweka record clean for the sake of our children and our grandchildren. Nilivyoshikwa Kajiado, Bisri na polisi, mtoto wangu wa kike alimuuliza babake, is that a criminal? Aliuliza hilo swali mara tatu. Alipouliza swali mara tatu, mke wangu naye akasema, God bless, mlikuwa mnataka kufanya kitu kikubwa hivyo, hata mimi sijui mume wangu. Sasa na mimi nilivyoshikwa niambiwa huyu anatoroka, alikuwa anataka kupindua nchi. Huyu bwana naye anakuja anasema nilikuwa nataka kumpindua Mbowe. I mean, it is crazy. Sijui kama mnaelewa. Kwa baada ya miaka 20 mtoto anakuja, sio tu kwenye siasa, anaenda kuomba hata kazi. Anasema mimi mtu nani? No, hii familia kuna elements za criminality. Kwa najua athari ya kuweka pressure sasa hivi. Hata mheshimiwa usijibu. Usijibu sasa hivi bwana, pressure iko juu, watu wana pressure, tulinde taasisi. Huwezi kulinda taasisi kwa kuumiza wanachama wake. Unawajengea heshima wanachama wake.
Huwezi kulinda cheti cha usajili kwa kuumiza wanaokisimamia cheti. Huwezi kulinda cheti cha usajili. Wewe, mheshimiwa, mpotezee tu, tumeshamshughulikia mitandaoni. Nchi hii ina tabia moja sasa hivi. Uoga unaonekana ni hekima, alafu ujasiri unaonekana ni fujo. Ina ujinga mkubwa sana nchi hii sasa hivi. Uoga unaonekana ni hekima na ujasiri unaonekana. Yaani Lissu anayekemea serikali mropokaji. Mwingine ambaye kemea serikali ana hekima. Kuna shida. Yaani kuna mtu anauawa, kuna mtoto anauawa, kuna maiti zinaporwa, watu hawaonekani, kuna mwenzio anakufa, alafu anayepiga kelele Samia awajibike mropokaji. Anayesema no, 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 no. Mambo tuwape muda, ana hekima. Lazima definition ya hekima itafutiwe jibu nchi hii. Lazima definition ya hekima. Kwa nchi za Afrika zilivyo na utamaduni mbaya wa uonevu, nchi za Afrika zilivyo na utamaduni mbaya wa uonevu, bado Mungu anaisaidia nchi kwamba kuna watu wanaona shida, watu wanauawa, wanaropoka. Kwa nchi nyingine ambazo watu wamechoka, hawa watu wangekuwa porini. Hawa watu wangekuwa porini. Nilimwambia Mtungi hivi, jitahidi vyama vya siasa visife. Ukiua demokrasia unaua peace alternative. Leo watu wakichoka CCM wanakuja Chadema, wakichoka Chadema wanakwenda CCM. Ukiondoa hii gap, manake hao watu wakichoka wataanza revenge, wataenda porini. Waasi wanatengenezwa katika nchi ambazo demokrasia sio fundamental, uasi huo unazaliwa. Kwa ili uondoe uasi katika nchi, imarisha demokrasia. Ukiimarisha demokrasia, vita itakuwa ya maneno. Sasa hawa hata vita ya maneno haitaki, na anayefanya vita ya maneno mropokaji. Mropokaji, kwamba mtoto wako mropokaji. Na watu wote wanaosema, wanaopiga kelele kwa ajili ya haki ni waropokaji. Maombi yangu kwa Mungu, maombi yangu kwa Mungu, wapate uchungu kama waliopata wazazi wa soka, wapate uchungu kwa waliopata wazazi wa Ben Saanane, wapate uchungu kwa waliopata wazazi wa Mawazo. Sasa ndugu zangu, mimi nimekuja vile vile na Abokile hapa. Yeye ni mchumi lakini alikuwa mjumbe wa kamati kuu. Atakuja kueleza technically namna gani masuala ya account yanafanyika. Lakini kabla hajaja, kwa sababu akija hapa mimi nitarudi tena. Hapa leo tupo sana. Hapa tu wananyoa walikaa sana, tupo sana. Na wakiita tena press tunaita tena. Wakiita usiku tunaita usiku. Tutakaa sawa sawa tu. Tutakaa sawa sawa tu. Tutakaa sawa sawa tu. Ndugu zangu, leo nimemsikia mwenyekiti wetu. Niseme hivi. Nilisema last time kwamba mimi namheshimu mwenyekiti, is my brother. Na nikataka jambo hili walichukue kama art of democracy. Art of democracy. Kabisa, kama art of democracy. Sasa nimemsikia kwenye, nimemwangalia kwenye nafikiri ni Azam ama ni Azam, sio? Alikuwa anaongea, sio? Mwenyekiti wetu anasema, karibu mwenyekiti wetu. Mwenyekiti wetu anasema kwamba kwanza kuna kitu anataka kitoke kwenye fikra yake. Kitoke kwenye fikra yake. Namuomba akitoe mwenyewe haraka sana. Kwanza akatae mara moja haraka iwezekanavyo kuitwa yeye ni Alpha na Omega. Akatae haraka iwezekanavyo. Mwenyekiti si hawezi kuwa Alpha na Omega, yeye sio Mwenyezi Mungu. Sio Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ni imani, kuna saa akiongea unamuona anaongea kama Alpha na Omega. Mmemsikia leo anasema yeye ametujenga sisi. Hilo neno limerudiwa kila mara. Kila mara. Tumejengana mheshimiwa mwenyekiti. Tumejengana mheshimiwa mwenyekiti, kaka yangu, tumejengana. Mimi wakati natafutwa na Mbowe kuingia Chadema, aliyetengeneza hiyo contact ni Makongoro Nyerere. Makongoro Nyerere aligombania ubunge 2005 kura ya maoni na CCM. Akashindwa na mtu anaitwa Felix Mrema. Mimi nikagombania ubunge kwa TLP nikiwa mdogo 28 years old. Nikapiga kazi pale. Nikapata kura 42,150 zidi ya kura 42,000.
44 ya Chadema. Na nilikuwa sina mawakala 50% ya jimbo. Nikapata kura 42,000, CCM kura 44,000. Chadema walipata kura 800. Naomba nirudie. Chadema kwenye uchaguzi huo walipata kura 800. Mimi nilipata kura 42,000 nikiwa TLP. CCM ikapata kura 44,000. Mrema akatangaza kuwa mbunge. Sasa nani amejenga Chadema? Ni mimi niliyekuja na kura 42,000 ama ni yeye alinipa kura 800? Sikutaka kusema hili, lakini amini kazi ya siasa ni teamwork. Mwenyekiti hawezi kusema, amini hawezi kusema, yaani haiwezekani kila mtu kwenye chama hichi kamleta yeye kamjenga yeye, kamleta yeye kamjenga yeye. Lissu alikuwa mwanasheria maarufu, Msigwa alikuwa second kwenye uchaguzi wa Iringa baada ya CCM. Chadema ilikuwa third labda. Mwenyekiti alichojaliwa kufanya ambacho anafanya mataifa mengi makubwa duniani, alihunt brain, alihunt watu potential kisiasa. Na hata aliniapproach mara ya kwanza sikumkubalia, nikaendelea kuwa TLP, kuwa TLP. Baadaye nikaamua kuingia Chadema mimi. Kuingia Chadema nikaanza kujenga chama pale. Kujenga chama ni historia ndefu, naweza kaandika kitabu nijengaje chama. Nikaingia Chadema 2010 nikashinda ubunge. Nikashinda ubunge. Na nilishindaje ubunge? CCM walikuja na utamaduni wa wanachama kupigia kura wagombea. Mimi nikajua Felix bado alikuwa ni threat. Nikageuza yale matawi ya Chadema kuwa ya CCM. Yakampigia Batilda kura ili Batilda amshinde Felix. Alipokuja Batilda nikajua game imeshaisha hii. Nikawa mbunge pale. Tukapata madiwani almost 49% wa Chadema. Baada ya mimi kuingia Chadema kutoka kura 800. Sasa nachosema ni nini? Siji hapa kutafuta ego. Nachosema ni kwamba siasa tunajengana. Kuna yeye ana weakness zake, tuna stress, sisi tuna weakness zetu. That's politics is, I mean, siasa ni teamwork. Haiwezekani mwenyekiti kwamba kila mtu anayempinga ana adabu kwa sababu alimjenga. Ameenda mbele zaidi, anasema sisi tumeanza kuwa na kiburi naye na hasira naye kwa sababu ya kukosa ubunge na kipato toka sasa. Kwa hiyo tumekuwa tukutani mara kwa mara. Ndugu zangu, hapa wote tulikimbia nchi, wote nchi tulikimbia nchi, wote wanaume mnajua karibu tuvae mabera hapa kwa sababu ya yule jamaa alipokuwepo hapa. Wote tulikimbia nchi. Mwenyekiti alikimbilia Dubai, Wenje tukaendelea kana na Lazaro Nyalandu, na kuna narrative inajengwa hapa. Kuna narrative inasema, inasemaga wanasema huko hao walipokimbia mwenyekiti alibaki. Mwenyekiti alikimbia. Mimi mwenyekiti amenikuta Nairobi. Mimi naondoka nimeagana na mwenyekiti Nairobi. Picha ya mwisho mimi nimepiga na mwenyekiti Nairobi. Na tulikuwa tunakaa Neighbor Apartments. Na baadhi ya familia yake ikaenda Nairobi. Ikaenda Nairobi. Mwenyekiti akawa Nairobi, Dubai. Kwa hapa tumerudi wote baada ya Magufuli kufariki. Lakini inaonekanaga hapa yeye alikuwepo, alafu sisi wengine wote tulikimbia. Hii narrative sio kweli, tulikimbia wote. Na ndugu zangu, kukimbia risasi sio uoga, ni hekima ya kimungu. Ni hekima kukimbia, tulikimbia wote. Hata kuna narrative inajengwa. Na hii narrative ni kwa sababu watu wake wanamuona ni alpha na omega. Sasa ni mbaya sana kwamba mwenyekiti anasema hawa watu tumeshindwa nani vizuri baada ya kukosa tumekuwa hatukutani, sio hakuna mishahara ya pesa hivi na hivi, kwa hiyo ugumu wa maisha umesababisha. Ndugu zangu, sikilizeni jamani. Sikilizeni. Sikilizeni. Ubunge una utajiri gani? Ubunge una utajiri gani? Entrepreneur, mjasiriamali wa vitumbua aliye na focus ana better future kuliko mbunge mwenye mshahara ambao uko permanent na ubadiliki. Huu ni utumishi. Kazi ya ubunge ni utumishi. Tulikuwa tunalipwa less milioni 9. Maana yake kwa mwaka ni milioni 108, dola 40,000. Kabisa kabisa ni mtu serious, wewe ni investor, ni mfanyabiashara, unawaza biashara. Unaweza kusema dola 40,000 ni hela kwa mwaka. Actually iko below, yani mtu anayepokea dola 40,000 katika nchi iliyoendelea ni maskini.
Wala yuko kwenye middle class income. Alafu hapa katikati tulipokimbia hatukuwahi kukutana, tumekuja kukutana juzi. Tulipokutana juzi, kila mtu amekuwa na mambo yake na maisha yake. Lakini ukifikiri kwamba kazi hii tunaifanya kwa sababu ya hela, mimi sifanyi kazi hii kwa sababu ina hela. Ubunge is too cheap kama naangalia pesa. It's a peanut. Peanut kabisa. Peanut. Kuna watu tulikuwa tunafanya nao biashara. Tunafanya nao biashara, tukawaacha tukaingia kwenye siasa, kwenye harakati sisi. Leo ndio watu tunakwenda kuomba michango ya kuendesha harakati. Wamefanya vizuri katika maisha ya biashara. Wameenda mbali. Kuna watu wako mitaji. Mimi na miaka 28 na miliki ice mbili na mini supermarket na Volkswagen na kwangu. Siku, yani mimi hii kazi ni utumishi. Nataka mwenyekiti ajue kazi ni utumishi. Na kama wanachadema mnaitafuta hii kazi kama ajira na mnaona hii kazi ni kazi ya mafanikio sana, wanachadema, na kuhakikisheni kwamba tuna poverty mentality. Mshahara wa ubunge sio mshahara wa mafanikio. Mafanikio yako katika biashara na ujasiriamali. Kama unatafuta pesa, ubunge sio kazi yenye pesa, labda kama unataka kwenda kuiba. Pesa ziko kwenye biashara, kwa wajasiriamali. Kwa mimi nimwambie mwenyekiti kwamba tumerudi miaka miwili iliyopita. Kwa hata hatukukaa sana, kwa sababu baada ya uchaguzi mkuu tu, baada ya kampeni tu, baada ya wiki moja mimi nikakimbia nchi wiki mbili. Yeye akakimbia, Wenje akakimbia. Kwa actually hatujawahi tena kuja kubondi. Tumekuja ndio tukaanza kuinua chama. Hatukuja kubondi. Hatujawahi kubondi tena. Kwa hicho alichokuwa nakisema Azam sio real, sio kweli, sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Sio sahihi. Na mimi niseme tu mheshimiwa mwenyekiti, nimwambie hili kwamba sisi ni teamwork. Sisi ni teamwork. Maandamano makubwa ya chama hichi nchi hii yalianzia Arusha. I organize that. We are teamwork. Aliye na nyundo ampe mwenzake jembe, aliye na jembe ampe mwenzake koleo. Na ukiishi katika spirit ya teamwork hutabeba utukufu.